Nawapongeza wote kwa shughuli mbalimbali mnazoendelea kuzifanya katika kujiongezea kipato na kuchangia pato la mkoa na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu Wanamtwara, kama mnavyofahamu, katika kipindi hiki taifa letu lipo katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wetu wa Mtwara mliojitokeza katika zoezi la kujiandikisha wakati wa zoezi la uandikishaji wapiga kura. Ninawapongeza pia wananchi wote wenye sifa waliojitokeza katika zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea. Kupitia tukio hilo, wagombea mbalimbali kupitia vyama vyao vya siasa walipata fursa ya kujitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi hizo mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa katika halmashauri zetu zote 9 za mkoa wetu wa Mtwara. Tunafahamu baada ya kuchukua fomu na kurejesha fomu hizo, tukio lililofuata ni uteuzi wa wagombea na tukio hilo lilifanyika tarehe 8 kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi tuliyoletewa. Kanuni za uchaguzi zimeeleza iwapo mgombea yoyote hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi au anapinga uteuzi wa mgombea yoyote, anaweza kuwasilisha pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye atalishughulikia pingamizi hilo ndani ya siku 2. Na kama mgombea hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi, atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani. Niwaombe wagombea wote ambao kwa namna moja au nyingine hawakuridhika na uteuzi kufuata taratibu zilizopo kuwasilisha pingamizi ili shughuli hizi za uchaguzi ziendelee kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Mtwara. Nawapongeza viongozi wenye dhamana ya kusimamia na kuratibu mchakato huu wa uchaguzi, nikimaanisha wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa uchaguzi, kwa kuendelea kuratibu zoezi hili vizuri na kufuata kanuni, sheria na taratibu zilizopo. Niwapongeze kwa kuhakikisha kwamba mmesimamia haki kwa vyama vyote na kuwapa fursa ya kupokea mapingamizi ambayo katika ofisi zenu mlikuwa mnayapokea kwa kipindi chote kwa mujibu wa kalenda. Niwapongeze pia vyama vyote vya siasa kwa kuendelea kupata huduma hiyo huku mkizingatia utulivu na amani. Aidha, niombe tuendelee kudumisha amani katika kipindi chote hiki ambapo mchakato mzima wa uchaguzi unaendelea. Nitoe rai kwa watendaji wote wakiwemo wasimamizi, wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wakuu kuhakikisha mnaendelea kufuata kanuni na mwongozo wa uchaguzi katika kutekeleza na kusimamia mazoezi yote ya uchaguzi yanayoendelea. Niendelee kuwasisitiza wananchi wote wa mkoa wa Mtwara kudumisha amani na utulivu katika kipindi chote wakati matukio mbalimbali ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa yakiwa yanaendelea. Mtu yoyote au kikundi chochote kinachopanga kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani katika kipindi hiki na wakati mwingine wowote, serikali haitosita kuchukua hatua stahiki kudhibiti hali hiyo kwa mujibu wa sheria. Nimalize kwa kuwaomba wananchi wote wa mkoa wetu wa Mtwara waliojiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura, wote tujitokeze siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi huu wa 11 2024 kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Mungu ubariki mkoa wetu wa Mtwara. Ewe Mwenyezi Mungu ubariki uchaguzi wetu huu wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.